Ni kwa sababu hii. Wengi tunaelewa ya kwamba leo ni siku ambayo tunaadhimisha au tunakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Tarehe kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa 12, usipate shida sana ukaangalia katika Biblia wapi imeandikwa. Tarehe haijaandikwa, lakini kuzaliwa kwa Yesu kumeandikwa. Haleluya. Kwa hiyo wanatheolojia, wataalamu, hata wanahistoria wafanya kwamba tarehe 25 iwe ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hata kama sio tarehe yakini, lakini tusiishi moja tu, jambo moja ya kwamba tunajua Yesu alizaliwa na hiyo haikanushiki. Sema amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tunaitumia siku kama ya leo moja na kukumbuka, lakini vizuri sana siku kama leo tutafakari upendo wa Mungu kwetu. Siku kama ya leo ni vizuri pia tukaitumia kutafakari upendo wa Mungu kwetu ama kwa ulimwengu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, hata akamtoa. Kwa jambo siku ya kutafakari upendo wa Mungu kwetu ama kwa ulimwengu, ambao Mungu alilazimika, ilibidi apitishe ajenda mawazo la kumtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Alichokuwa anakitafuta kwa Yesu au mbinguni, alikuwa anatafuta damu isiyokuwa na hatia, damu isiyokuwa na kasoro. Nafahamu mfumo wa Agano la Kale au mfumo wa Torati, ilikuwa mtu akifanya dhambi au akipatwa na kutenda dhambi ya namna yote, alitakiwa kutoa sadaka ya mnyama achinje, sadaka ya mbuzi, sadaka ya kondoo. Sadaka ya kondoo ambayo inaitwa pia sadaka ya mafahali, alitakiwa achinje, amchinje yule mnyama, yule kondoo. Lakini ile damu ya wanyama haikuweza kuondoa dhambi ya mtu kabisa, isipokuwa ilikuwa inafunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa inafunika, na baadaye ile damu inafika wakati ina expire. Kwa hiyo akitenda dhambi tena, akikosea tena, akitenda dhambi, atalazimika kuchinja tena. Kwa hiyo ulikuwa mtu huwezi dhambi yako haiwezi kuondolewa mpaka uchinje. Kwa mtu aliweza kuchinja ama kondoo, na kwa mtu ambaye labda alikuwa maskini alitakiwa amtoe njiwa, atafute njiwa, na kama ni maskini sana basi atafute kinda la njiwa, ili mradi tu achinje. Kilichokuwa kinatafutwa ni damu ambayo inaweza kufunika ile dhambi au yale makosa. Kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema, Kuanzia mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kulikuwa kuna sikukuu ambayo ilikuwa inaitwa sikukuu ya upatanisho. Sikukuu ya upatanisho ilikuwa inafanyika kila mwaka, ambao kwa Kiyahudi, kalenda ya Kiyahudi ilikuwa ni mwezi wa 7, lakini kwetu ilikuwa ni mwezi wa 9. Kila mwaka ilikuwa inaitwa ni sikukuu ya upatanisho, ambapo kuhani mkuu alikuwa anaandaliwa kwa muda mwaka mzima ili aje aingie ndani ya hekalu na katika chumba kinachoitwa patakatifu pa patakatifu. Kwa kuhani mkuu alikuwa anaingia kwenye hicho chumba. Kulikuwa kuna chumba patakatifu pa patakatifu ambapo lilikuwa linakaa sanduku la agano, lakini kulikuwa kuna chumba, kati ya chumba na chumba kulikuwa kuna pazia lililokuwa linatenganisha kati ya patakatifu pa patakatifu, lakini pamoja na mahali patakatifu ambapo walikuwa wanakaa makuhani ambao hawapo katika zamu. Kwa kuhani wa zamu aliandaliwa. Kwa sikukuu ya upatanisho ilipokuwa naisha, ilipokuwa inakamilika naisha, moja kwa moja aliteuliwa kuhani mwingine ambaye alipaswa aanze kujiandaa kwa ajili ya mwaka ujao. Ndio maana Biblia anasema mstari wa 3, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhabihu kila mwaka. Maana yake ile dhabihu ilikuwa na ile damu ilikuwa inachoka, ilikuwa ina expire. Kwa hiyo mwaka ujao ilazimika mtu tena atoe mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile damu haikuweza kuondoa dhambi, na ilikuwa inafunika tu dhambi, lakini haiondoi. Ilitakiwa damu ambayo sio ya mnyama, damu ambayo sio ya mbuzi, damu ambayo sio ya ndege. Ilitakiwa damu isiyokuwa na kasoro. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Damu isiyokuwa na kasoro ingeweza kuwa ya mtu, lakini kwa asili mwanadamu huwa ana dhambi ya asili inayotokana na kuzaliwa kwake. Tangu Adamu alipotenda dhambi, kwa mwanadamu anapozaliwa huwa anazaliwa akiwa na dhambi ya asili. Ndio maana mtoto anapokuwa amezaliwa na ametoka katika familia ya wazazi wake ambao wazazi wanamcha Mungu, ameokoka, lakini yule mtoto anapofikisha umri wa kutambua mema na mabaya, kwa maana sasa anaweza akabatizwa, yule mtoto anapaswa kupokea wokovu, anapaswa kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapaswa atubu, apokee wokovu wa kwake. Ndio maana kwa nini mtoto anazaliwa, anasema tunazaliwa katika hali ya dhambi. Utaweza kuona kwa watoto, mtoto anaweza akatukana, mtoto anaweza akafanya kitu kibaya na hajafundishwa. Anaweza kufanya chochote tu, anatukana, anafanya hivi. Amejifunza wapi hiyo tabia? Ni ile dhambi ya asili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mtoto wako anakuwa anafikisha miaka 12, 13, 14, 15, anataka kubatizwa, umri wa kutaka kubatizwa, asibatizwe kabla hajatubu, aturithi. Maana yake akiendelea hivyo ni kama yuko anarithi dini ya wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama anarithi dini ya wazazi wake. Kwa hakuna tofauti na Mkatoliki, hakuna tofauti na Muislamu anaweza kurithi dini, lakini wokovu haturithi. Wokovu kila mtu anaupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilitakiwa damu, kwa sababu damu ya mwanadamu ilikuwa na asili ya dhambi. Ilitakiwa damu itokayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio chanzo cha upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unaanzia pale alipoanza kutuhurumia wanadamu, alipoanza kuhurumia ulimwengu, alipoona watu wanahangaika, watu wanapata, mtu hawezi Uchinje. Sasa kuna mtu hakuwa na uwezo kabisa wa kuchinja, hakuwa na uwezo kabisa wa kutoa sadaka. Mtu huyo anapataje? Kwa anabaki tu ni mpweke, anatengwa. Kwa kuna watu walitengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini walitengwa, kuna wagonjwa walitengwa, ilikuwa ni laana. Ndio maana Biblia inasema naye alidhihirishwa apate kuzivunja laana za Torati. Laana ya Torati ilikuwa ni pamoja na magonjwa. Laana ya Torati ilikuwa pamoja na umaskini. Yaani umaskini ulikuwa unamfanya mtu akose baadhi ya haki. Kuna mambo alikuwa hapaswi kuyapata kwa sababu yeye ni maskini, mpaka atoe sadaka. Ndio maana Mungu akahurumia ulimwengu. Haleluya, haleluya. Hakulihurumia kanisa, hakuwahurumia watu waliokoka, kwa sababu wote waliokoka hawakuwepo. Alihurumia ulimwengu wote. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo Yesu alikuja, hakuja kwa ajili ya Wakristo tu, hakuja kwa ajili ya Waebrania, hakuja kwa ajili ya Mafarisayo. Angekuja kwa ajili ya Mafarisayo, angekuja kwa ajili ya wana wa Israeli, sisi wokovu usingetuhusu. Haleluya! Kwa alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, ukiwepo na wewe pia. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sasa basi, upendo wa Mungu baada ya kutuhurumia, ndipo akawaza, nafanyaje? Nafanyaje ili nipate damu isiyokuwa na hatia? Wengine wanasema kwamba Mungu alitoa agizo kwa Yesu, kwamba aliagiza. Mimi nimesikia hivyo na nimeshawahi kusema hivyo, lakini unapoendelea kujifunza tunapaswa kuzungumza pia kwa tahadhari. Haleluya, haleluya. Kama kitu Biblia haijakiweka wazi, tunapaswa kuzungumza kwa tahadhari. Tunasema huenda ilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wanasema Mungu aliagiza, alikomandi, alimwambia Yesu nenda, ilikuwa ni lazima. Kuna upande unaamini hivyo, na mimi nilishai kuamini hivyo. Sasa nataka niamini hivyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia haijaandika, basi tukifika mbinguni tutakuja tuulize, hivi Yesu ulilazimishwa na Baba au ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kundi la pili linasema Yesu hakuamrishwa. Hakuamrishwa kwa sababu Yesu hakuamrishwa. Kwa nini? Yesu ilitakiwa sadaka itolewe. Haleluya, haleluya. Ilitakiwa sadaka itolewe, na hakuna ulazima wa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ulazima wa kutoa sadaka, ila kuna umuhimu wa kutoa sadaka. Tuenda pamoja? Tuenda pamoja? Hakuna ulazima wa kutoa sadaka, lakini kuna umuhimu wa kutoa sadaka. Kwa hiyo kama hakuna ulazima, Mungu asingeweza kumlazimisha Yesu ajitoe kama sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asingeweza kumlazimisha ajitoe kama sadaka.
Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi 2, Wafilipi 2 mstari, kama umefika soma 2:7. 2:7 Biblia inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Bali alijifanya. Biblia ya Kiswahili cha kisasa au Biblia ya Habari Njema inasema, inamzungumzia Yesu kwenye andiko hili, inasema bali kwa hiari yake mwenyewe akajitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inasema kwa hiari yake mwenyewe akajitoa. Kumbe hakulazimishwa. Haleluya. Haleluya. Hakulazimishwa. Ilo kundi la pili hilo. Sasa wote angalia ukae upande upi. Mimi naegemea hili kundi la sasa hivi. Wewe na wewe utafanya utafiti wako, utaangalia mahali pa kuegamia. Ukiegamia huku, ukimwona kuna mtu anasema Mungu aliagiza, alitoa amri, usimbishie. Mwache endelee kuhubiri, amalize na watu wataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mwingine anazungumza anasema Mungu hakulazimisha, kwa sababu sadaka mtu halazimishwi. Anapaswa kutoa kwa hiari yake, kwa kuona umuhimu. Kwa Yesu aliona umuhimu wa kutuokoa sisi. Haleluya. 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 Maana kama alilazimishwa, maana Yesu hakutupenda, ni kwa sababu alilazimishwa. Bwana asifiwe. Wa upande huu au wa mlengo huu wanajaribu kutumia andiko lifuatalo. Isaya sura ya 6. Mimi nilipokuwa najifunza nikaona huu mlengo huu uko unanishawishi. Nafikiri hata kuna mwingine yuko anashawishiwa na mlengo wetu. Wangapi wanaunga mkono? Wachache. 6 mstari wa 8. Kisha Biblia inasema Isaya 6 mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Haleluya. Wanajaribu kuyachukua maneno kama ni maneno ya Isaya anazungumza. Ni maneno ya Isaya, na Isaya, nabii Isaya ndiye ametabiri sana kuzaliwa kwa Yesu. Nabii Isaya ndiye anayetajwa kuwa ni mwinjilisti wa Agano la Kale. Isaya amezungumza, anazungumza mambo ambayo yanakuja kutokea ambayo wana wa Israeli walipoyasikia walijua ni muda mchache ujao yatakuja kutimia. Lakini Isaya, nabii Isaya anaonyeshwa, anazungumza mambo ambayo yalikuja kutokea miaka 800 baadaye alipotabiri. Anasifiwe. Haleluya. Anasema ni mtume nani? Kwa Isaya anazungumza maneno haya ni kama maneno Ni kama anakiona kikao. Haleluya, haleluya. Ni kama anakiona kikao kimekaa mbinguni kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, bila shaka na malaika. Kikao cha kwanza ambacho kinatajwa pale, Mungu anasema wakati wa uumbaji, anasema basi na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake anasema kile ikiwa ni kikao, Mungu amekaa. Haleluya. Wakati anaumba vitu vingine alitamka tu, anasema iwe ikawa, iwe ikawa. Alipofika kwenye hatua ya kumuumba mwanadamu, akaitisha kikao. Kikao alichokiitisha kipindi kile ndicho kikao ambacho nabii Isaya huenda anakiona wamekaa, Mungu anauliza, malaika wako hapo, jeshi la mbinguni liko hapo, anauliza kuna haja ya damu yenye asili ya kiungu itoke huku isiyokuwa na dhambi. Ni nani atakayekwenda, atakayetuwakilisha? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Isaya anamsikia Yesu anasema, mimi hapa nitakwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakukuwepo na ulazima na kulazimishwa kwamba nenda Yesu, nenda. Mungu aliuliza, ni nani atakayekwenda? Yesu akasema, mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomsukuma Yesu aseme mimi hapa nitakwenda ni upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi ukamlazimisha mtu ukamwambia kufa kwa ajili ya huyu. Huyo mtu atakufa ni kwa sababu amelazimishwa. Lakini kuna mtu anasema kwa sababu ya upendo. Haleluya. Haleluya. Tunajitoa ni kwa sababu ya upendo, tunapenda. Kupenda huwa kunatanguliwa na kuhurumia. Kwa kabla Mungu hajatupenda, alianza kutuhurumia kwanza. Haleluya. Haleluya. Kabla Yesu hajatupenda, kabla Yesu hajakubali, Yesu alitangulia kutuhurumia kwanza. Na aliona, hakuona tu kuzaliwa, hakuona tu na maisha, lakini Yesu aliona mauti ya msalaba. Mateso aliyaona, alijua ni kifo cha namna gani atakachokuja kufa. Alijua ni mateso ya namna gani atakayoyapata, lakini pamoja na mateso aliyoyaona, pamoja na kifo cha aibu, pamoja na kuvuliwa nguo alikokuona, lakini akasema kwa sababu nawapenda, naupenda ulimwengu, potelea mbali, potelea mbali mateso haya, potelea mbali aibu ninayoona, lakini mimi Baba nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaona upendo wa Mungu wa kumtoa Yesu Kristo. Yesu hakutolewa tu kwamba Mungu alimtoa wakati wa kufa, lakini Mungu alianza kumtoa Yesu kuanzia mbinguni ili aje afanyike mwili, aishi kama mwanadamu, azaliwe kama mwanadamu wa kawaida, lakini kwa utofauti. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kutafakari kwangu, tunapotafakari upendo wa Mungu kwetu, tunapotafakari upendo wa Yesu kwetu, nikaona kwamba Alimtoa Yesu, alimtoa mara moja tu kama sadaka. Lakini kutolewa kwa Yesu kulifanyika awamu tatu. Awamu ya kwanza ya Yesu kutolewa, Biblia inasema, hebu tusome Warumi 8 mstari wa 31. Warumi 8:31. Tusome 32. Andika 32. Hata tukianzia hapo, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Yeye asiyemwachilia. Yeye asiyemwachilia. Neno yeye asiyemwachilia. Neno kuachilia ni kuhurumia. Yeye asiyemhurumia. Yeye asiyemhurumia mwana wake wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sote. Hakumhurumia. Angeweza kusema ni mwanangu wa pekee, wewe ni peke yako tu, siwezi kutoa wewe, nitoe mwingine. Lakini yeye asiyemhurumia, yeye asiyemwachilia, akamtoa kwa ajili yetu. Manake ilikuwa ni kitendo cha kikatili kwa lugha ya kawaida. Kwa awamu ya kwanza ni Yesu kuuvua utukufu aliokuwa nao. Iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye alikuwa yu namna ya Mungu, alikuwa na utukufu wa kiungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani kuona kwamba mimi ni Mungu, niko sawa na Mungu, kwamba niwache utukufu nilionao, niwache uungu nilionao, niache heshima nilionayo, niende kuwa mtu wa kawaida. Haikuwa jambo jepesi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nahitaji unyenyekevu wa kiwango cha juu sana. Ukiona mtu anaweza akashuka akaacha heshima aliyonayo, akaacha nafasi aliyonayo, akaacha cheo alichonacho, akashuka mpaka chini, lazima atakuwa na kiwango kikubwa cha unyenyekevu. Kwa habari unyenyekevu kuhusu Yesu, wala hatuna mashaka. Alifanyika, aliacha utukufu aliokuwa nao, akaja akawa mwanadamu wa kawaida, alifanyika mwili. Biblia inaposema kwamba alifanyika mwili, ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 inasema naye neno alifanyika mwili. Wataalamu wanasema incarnation, alincarnate, maana yake alifanyika mwili. Yeye Mungu aliuvaa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye aliyekuwa Mungu alifanyika, ni kitendo cha Mungu kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuwa mwanadamu wa kawaida. Alitoka kuwa katika roho akauvaa mwili, ndiyo tunaita Mungu alifanyika mwili, aliuvaa akazaliwa. Hiyo hatua ya kwanza. Bwana Yesu sana. Lakini angeweza tu kuzaliwa tu akazaliwa, alafu baada ya kuzaliwa angeweza kuzaliwa tu alafu ile tendo la kutuokoa sisi lifanyike. Yeye Anachinjwa na uawa, tunapata damu. Ingewezekana, lakini Mungu hakufanya hivyo. Yeye asiyemwachia akamwacha. Yeye aliyekuwa na uungu alimwacha aishi maisha ya kawaida, maisha ya kawaida. Aliishi kama mwanadamu wa kawaida. Yeye aliyekuwa Mungu aliona njaa. Yeye aliyekuwa mwanadamu wa kawaida alipata uchungu, alipata usingizi, alichoka, aliishi maisha ya kawaida, aliona kiu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda pamoja. Kwa kumwacha Yesu anaishi maisha ya kawaida, maisha ya kutokuwa na nyumba, maisha ya kutokuwa na mavazi, maisha ya kutokuwa na gari. Tumoja anasema, anamwambia Yesu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa. Kwa maana Yesu anasema, unapoyaona maisha yangu mimi ni afadhali ya mbweha wana mapango, ni afadhali ya ndege wana mahali pa kuishi. Anasema mwana wa Adamu, mimi unaponiona sina mahali pa kuweka kichwa changu, sina nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku kama leo lazima tutafakari vitu vya namna hiyo. Kwa nini mtu anaamua, yeye aliyekuwa Mungu anaamua kuishi maisha ya kawaida, maisha ya kukimbizwa? Watu na Wayahudi wanamkimbiza, anakimbia mahali fulani alilala. Biblia inasema wanafunzi wanasema wakamchukua vile vile alivyokuwa, wakampeleka kwenye chombo. Walimalake walimbeba, wakaenda wakamlaza kwenye sehemu ya maji. Alichoka. Kulikuwa kuna haja gani Yesu kupitia maisha namna hiyo? Lakini Mungu alimwacha. Haleluya, haleluya. Alimwacha, acha ateseke, aone maisha ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema ikiwa yeye alijaribiwa, aweza kutusaidia sisi tujaribiwapo. Alikuwa na experience maisha ambayo sisi tunaweza tukayapitia ili ajue namna ya kutusaidia. Haleluya, haleluya. Maisha unayoyapitia Yesu anayafahamu, anajua maumivu unayoyapata Yesu anayaelewa, kwa sababu amepitia maisha. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa jambo jepesi, kwa Mungu alimwacha tu aishi maisha ya kawaida, lakini bado ingewezekana amwache kwenye maisha ya umaskini, amwache kwenye maisha ya mateso, angeweza kuzuia Yesu asife. Awamu ya tatu, anamwacha akumhurumia, akamtoa aliporuhusu afe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fahamu Mungu yeye ni Mungu, ana njia yoyote, angeweza kufanya njia yoyote ili atukomboe bila kuruhusu mauti ya Yesu, lakini alisema lazima afe. Yeye ambaye hakumwachilia mwanawe pekee, bali alimtoa afe, alimtoa aishi maisha ya kawaida, alimtoa afanyike mwili yeye. Bwana atusaidie sana. Angeweza muache afe kifo cha ghafla tu, lakini aliruhusu Yesu kabla ya kufa, aliruhusu ateseke, apate mateso. Haleluya, haleluya, haleluya. Akiwa katika roho, akiwa katika bustani ya Gethsemane, siku chache Kukamatwa akiwa amekaa na wanafunzi wake, amekaa nao masaa mengi, yuko anawaaga. Injili ya Yohana ndio naeleza kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 17 ni hotuba ya Yesu ya kuaga wanafunzi wake. Wakati yuko anawahutubia, anazungumza nao, ndipo Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni, anaona mateso, anakiona kifo sasa. Kile kifo alichokiona akiwa mbinguni, sasa anakiona kipo kinakaribia. Anaona mateso, anasema Baba, tuwa katika maombi, Biblia inasema aliomba mpaka akatoka jasho la damu. Jasho linatoka limechanganyikana na damu. Akasema, akamwambia, e Baba, e Baba, e Baba, ikiwezekana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kikombe ni mateso. Kikombe ni kifo, ni mateso alikuwa anaona, ni kifo alichokuwa anakiona. Haya yote kwa nini nayazungumza leo? Nayazungumza kwa sababu naeleza chanzo cha Yesu, kifo cha Yesu. Yesu asingekufa kama asingezaliwa. Anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini anasema walakini si kama nitakavyo mimi, si kama nitakavyo mimi. Unaona upendo wa Yesu hapo. Anatusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kama kuna njia nyingine, ninachotaka ni ulimwengu uokolewe. Ninachotaka ni wanadamu watoke kwenye mateso. Ninachotaka ni watu wapate wokovu. Baba, kama kuna njia nyingine ya kufanya ili ulimwengu uokolewe, fanya ili mimi nisife, ili niepukane na mateso haya, niepukane na hiki kifo. Lakini kama hakuna njia nyingine, ni lazima mimi nife. Yesu akasema mapenzi yako na yatimie. Wangapi wanaahirisha? Wanasema niko tayari kujitoa kwa ajili ya mtu fulani, lakini mateso yanapozidi, wangapi wanaweza kumpenda Yesu? Mtu anampenda Yesu, anasema nampenda Yesu, niko tayari nifanyike jambo lolote, lakini mateso yanapoendelea sana, watu wengi wanaiacha imani, wanashindwa kuvumilia. Haleluya, haleluya. Kuna gharama. Wokovu huu lazima tutafakari siku kama leo ya kwamba kupata huu wokovu tumepata kwa gharama, tumenunuliwa. Lakini chanzo cha kununuliwa ni Yesu kukubali kuja kuzaliwa kama mwanadamu wa kawaida. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Pige makofi Bwana Yesu. Kama kuna njia nyingine, hiyo njia ifanyike. Kama hakuna, niko tayari nife. Huo ndio upendo. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, anasema niliwapenda, niliwapenda upendo. Yesu alitupenda. Upendo wa Yesu kwetu, upendo wa Yesu kwako, huwezi kufananisha na upendo wa mtu mwingine yeyote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tumalizie maneno haya. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya pili, sura ya pili mstari wa 13 hadi mstari Pili mstari wa 7 hadi mstari nafikiri wa 12 au 11. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani. Mamajusi hawa ni wataalamu wa nyota. Tunaelewana eh? Wengine wanasema majusi, wanasema ikionekana mahali basi hiyo kuna mfalme amezaliwa. Kwa watu wa nyota wale mamajusi au wanaitwa watu wa busara, wise men, walifahamu nyota fulani ikitokea wanajua kuna mtawala amezaliwa mahali, wakaiona ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari ili nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Haleluya, haleluya, haleluya. Herode anasema mtakapomuona huyo mtoto nipeni habari, ili niende nami nikamsujudie. Neno kusujudia ni kuabudu. Tafsiri nyingine imesema nami nikamwabudu. Anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Sema amen. Sema amen. Ukiona katika Biblia mtu anatajwa kwamba anasujudiwa, nami niende nikamwabudu, nikamsujudie, huyo ana sifa ya kuwa ni Mungu. Kwa hakuna shaka Yesu anazaliwa lakini akiwa ni Mungu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hatuna mashaka kwa habari ya uungu wa Yesu. Yesu wakati anaishi alikuwa mwanadamu 100%, alikuwa amevaa mwili, lakini Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Ameegamia ukuta huu. Haleluya. Haleluya. Mtakapo niambieni ili nami nikamsujudie. Wale mamajusi wakaenda wakifuata ile nyota, wakaenda mpaka nyumbani. Walipofika mule ndani wakamkuta mtoto Yesu. Wakafanya nini? Wakamsujudia, wakamwabudu. Ndio maana siku kama ya leo tunaitumia pia kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kuto kuitumia siku kama ya leo ukafanya mambo yako mengine, ukapuuza kuja kumwabudu Yesu. Yesu anashangaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema walipomwona wakamwabudu, wakamsujudu. Na walipomsujudia, Biblia inasema wakazifungua hazina zao, wakafungua vyombo vyao vilivyokuwa vimebeba vitu vya thamani. Biblia inasema wakazifungua hazina zao, wakamtolea tunu. Tunu ni zawadi. Hatuji tu kwenye ibada. Tunapokuja kwenye ibada hii, tunakuja kukumbuka, kutafakari upendo wa Yesu, upendo wa Mungu, lakini tunakuja pia, tunakuja kumwabudu Yesu.
Haleluya. Alipofufuka pia Biblia inasema wanafunzi watu wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka. Yesu ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Sema amen. Haleluya. Lakini jambo la pili walifanya, tunapokuja kwenye ibada ama siku kama leo, lazima tukumbuke kumpa Yesu zawadi. Yeye alijitoa kwetu kama zawadi. Alichotupa ni kikubwa sana. Haleluya. Haleluya. Hatumlipi, ila tunaonyesha kwamba kama yeye alitupa zawadi, na sisi tunaweza kumpa zawadi. Siku kama ya leo, ndio maana wengine wameweka kesho, wameweka ni siku ya Boxing Day, ni siku ya kufungua zawadi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Tafakari nayo, tunampa Yesu zawadi. Tunaweza kumpa Yesu zawadi kwa namna moja au mbili. Ya kwanza, tunampa Yesu zawadi kwa kutoa sadaka kwenye nyumba za ibada kama hivi leo. Lakini njia ya pili ya kumpa Yesu zawadi ni kuwapa zawadi wahitaji. Ukimpa muhitaji, ukampa zawadi, umempa Yesu zawadi. Bwana asifiwe. Unasema muhitaji ni nani? Muhitaji ni huyo ndugu yako, huyo ambaye umekaa naye karibu. Ukimchunguza utagundua ni muhitaji. Hakuna asiyekuwa muhitaji. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hakuna asiyekuwa muhitaji. Sote ni wahitaji. Ni wahitaji kwa nini? Ni wahitaji kwa sababu ulicho nacho wewe mimi sina. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na kitu chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata yule ambaye unaweza kufikiri sio mhitaji, nasema hakuna asiyekuwa mhitaji. Hata rais wa nchi ni mhitaji pia. Kuna kitu anahitaji kutoka kwako. Mgeukie jirani yako wa kushoto na kulia kwako, mgeukie mwangalie. Unamwona anahitaji nini kwako? Kuna kitu anahitaji kutoka kwako. Kuna kitu hana wewe unacho. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio pesa tu. Kuna mtu ana pesa lakini anahitaji maombi yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ana mavazi lakini hana chakula. Kuna mtu ana chakula lakini hana mavazi. Aliye na kanzu moja, aliye na kanzu mbili, nafanya nini? Ampe moja mwenzie. Huu ndio upendo wa Mungu anaotufundisha sisi. Haleluya. Haleluya. Kwa siku kuu kama leo, sio siku kuu tu ya kwamba tunaadhimisha, lakini ni siku kuu ya kuwakumbuka wahitaji. Aliyepo kushoto kwako, aliyeko kulia kwako, huyo ni mhitaji. Ukikaa vizuri ukimwangalia, unajua kabisa huyu ni mhitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu hapo ukimwangalia unajua tu, yani leo hajui, yani sikukuu itapitaje. Hajui mahali pa kula, yuko hapa. Lakini wewe utakula, utasaza na kesho viporo utamwaga. Kuna mtu yuko hapa anaposherehekea sikukuu ya leo Hana kodi ya nyumba. Ukimwangalia tu unajua huyu. Unaweza sio hana kodi ya nyumba, lakini ukikaa naye naona kama hauko sawa. Bwana asifiwe sana. Kuwa na kawaida ya kumwangalia mtu. Yaani usimpoteze mtu, tuwe na kawaida ya kuchunguzana. Yaani ukimwona mtu hayuko sawa, usimpotezee tu. Na mtu ukamsalimia anasema mimi simsalimii tena, nimemsalimia leo naona kaninunia. Ungekaa naye alivyoamka, kishapewa notice baba mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana Francis ananiuliza, hivi baba, mkesha ndio umeisha? Maana tumeona kama hawaelewi. Watu kama hawaelewi. Nikamwambia mimi nishamaliza. Sasa nyinyi kama mnataka kuendelea kuimba, endeleeni tu kuimba, ila mimi nimemaliza. Mkesha hapo ndo umestop. Sasa nakaa kidogo kidogo tu, nakutana na message. Message. Mimi msifu sana yule kijana. Yule kijana baba, leo mbona kama leo uko sawa kweli? Leo baba, vipi leo uko sawa kweli leo? Nikamwambia kwa nini? Leo baba, leo uko sawa. Hauko sawa leo. Leo unaona tu umesoma tu neno ukamaliza na kumaliza. Kuna kitu gani kimekupata? Sasa sio wachungaji kusemaga eti mambo ya siko sawa. Sasa mchungaji ukishamwambia mimi siko sawa, yule ambaye alikuwa anakutegemea nafikiri atakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujue kuchunguza. Yaani mchunguze mtu, haleluya. Hata ukikuona yule kijana amenichunguza, akagundua huyu mchungaji sio kawaida yake. Hapa sio swala la muda. Sio swala la kutuaisha hapa, ila huyu pastor anaonekana hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huo unaponiuliza, na mimi nilikuwa ni muhitaji, haleluya. Na itamani kusikia mtu aweze kuniona sema, pastor uko sawa. Mungu akusaidie. Kwa kuna mtu ni muhitaji, anatakiwa, anachohitaji kutoka kwako ni neno la faraja tu. Anahitaji umwambie tu, anatamani asikie kwamba Yesu anakupenda, hivyo tu. Fikiria mtu ambaye anahisi kwamba yeye hakunaga mtu anayempenda hii dunia nzima. Na hajai kuambiwa I love you. Lakini unamwambia, ndio maana wazungu wanasema alipokuwa anapokea wokovu, wazungu wakasema huyu ambaye wanasema eti Jesus loves you, huyu ni nani huyu? Anaweza kunipenda mimi ambaye hanifahamu simfahamu, ananipenda mimi. Sema huyu nataka nimfahamu. Kwa kuna mtu ni muhitaji, anahitaji kusikia neno la faraja kutoka kwako. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tutazamane. Mtazame mtu, ambie huyu una chakula nyumbani, mwandikie message, ambie uje nyumbani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Na mimi nitumie nafasi hii, hata kama mama hayupo, nitumie nafasi hii kuwakaribisha vijana wote. Kwa kina Christina, kama mmepika kilo moja, muwai haraka mkapike kilo za kutosha, kwa sababu vijana watakuja huko. Wakifika, najua mimi nimejifunza tabia ya Wasukuma.
Msukuma unaweza ukamchukia ukifika kwake. Msukuma akikualika nyumbani kwake, hata umwambie nitafika saa 1, lazima nije. Unamhakikishia lazima nije, nitakuja. Maana unamwambia aanze maandalizi mapema. Lakini Msukuma pamoja na kumwambia hivyo, hatafanya maandalizi yoyote. Ukifika unaanza kusalimia, ukifika uishasalimia ndo unaanza kusikia kuku yuko anafukuzwa. Ukishaona kuku watoto wanafukuza kuku, huyo kuku ni kwa ajili yako, kwa sababu kwa hiyo una kazi ya kusubiri. Huwa hawachinji mpaka mgeni amefika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vijana, kama mkienda nyumbani, mkiona muda unaenda, manake walitaka wajue wamekuja vijana wangapi ndio watengeneze mchele. Sawa? Kwa hiyo vijana wote karibuni nyumbani. Mimi niwepo nisiwepo, lakini karibuni nyumbani. Na mwingine hivyo hivyo, ambia vijana, ambia mabinti, ambia kina mama, ambia yote, ambie karibu nyumbani, na tuseme amen. Pige makofi Bwana Yesu. Baada ya kusema hayo, tusimame sasa na Mungu awabariki sana. Ya maneno mazuri umesema nasi, umetuhuisha tena e Bwana Christmas ya leo ambayo tumekuja kukumbuka kuzaliwa kwako Bwana Yesu. Asante kwa kuwa Bwana, si kwamba tunakumbuka tu, lakini pia na Yesu unazaliwa tena katika maisha yetu. Unazaliwa tena katika biashara, katika ndoa, katika mahusiano, katika imani, katika maombi. Yesu unazaliwa tena e Bwana. Naam, unatupa nguvu mpya. Kwa jina la Yesu Kristo tunawatakia baraka watoto wako Mungu. Sasa baada ya kuwa tumekuja kukuabudu na tunakwenda kukutolea zawadi ya Bwana, na baada hapo Mungu utakuwa na wakati wa kupumzika na kusherehekea na kufurahi pamoja na jamaa zetu. Watoto wako Mungu na watakia baraka. Zawadi ambayo Bwana wanakwenda kukupa Mungu haifanani na Mungu ulivyojitoa kwetu, lakini zawadi ya kuonyesha kwamba nasi tunathamini kile Mungu ulifanya kwetu. Basi naomba Bwana ukazipokee zawadi hizo ambazo watoto wako wanakwenda kukupa, ukazifurahie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pige makofi Bwana Yesu. Naomba sasa tu.